Iliyosomwa na Waziri wa Nchi Afisi ya Makamu wa Pili wa Rais, Mheshimiwa Mohamed Abudu Mohamed, amesema uchumi wa Zanzibar unaendelea kukua na kuimarika siku hadi siku na kuzitaka taasisi za serikali na sekta binafsi kuwapatia fursa wananchi kwa kuja kuwekeza vitega uchumi hapa Zanzibar. Akifungua mkutano wa kujadili fursa za biashara ulioandaliwa na shirika la magazeti Tanzania Bara uliowashirikisha viongozi mbalimbali kutoka Tanzania Bara na Zanzibar na wafanyabiashara, wamesema mabadiliko ya kibiashara yatafikiwa kwa kubadilishana mawazo na kubuni njia sahihi za kutatua matatizo yanayowakabili wadau wa biashara.
Kwa kutumia fursa mbalimbali zilizopo ndani na nje ya eneo husika. Hivyo jukwaa hili linalenga kuchangamsha ari ya wananchi na wadau wa biashara, uchumi na viwanda hapa kwetu, ikiwa ni kuitikia kwa vitendo wito wa marais wetu Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na Mheshimiwa Dr. Ali Mohamed Shein, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, ya kufanya nchi yetu kuwa ya uchumi wa kati kwa upande wa Zanzibar 2020 na kwa upande wa Tanzania bara 2025 kupitia uimarishaji na uanzishwaji wa viwanda na biashara mbalimbali ukiwemo utalii wa ndani na nje.
Waziri wa Biashara, Viwanda, Balozi Amina Salum Ali amesema mkutano huo umekuja wakati mwafaka ikiwa Tanzania inaelekea katika kuimarisha uchumi wa viwanda kwa kuongeza ajira. Hivyo Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania zimeonyesha mwelekeo wa kufanikisha azma hiyo ya kuimarisha uchumi wa nchi.
Hapa Zanzibar na kuwekeza Zanzibar, walioko Tanzania bara, Afrika Mashariki na ulimwengu wote wanakaribishwa kuja kuwekeza hapa Zanzibar, kwa sababu Zanzibar tuna mazingira mazuri ya kuvutia wawekezaji kwa miradi mbalimbali, na pia kwa kawaida Wazanzibari ni watu wakarimu na watu ambao wanapokea wageni ili wakae kwa raha na starehe.
Kwa upande wake, Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Tanzania Bara, Dr. Harrison Mwakyembe amesema kampuni hiyo imekuwa ikishirikiana na taasisi mbalimbali na hivi sasa tayari wameshapiga hatua muhimu za maendeleo na wanaendelea kuhamasisha jamii juu ya kuimarisha kiuchumi.
TSN imekuwa ikishirikiana na wadau mbalimbali ambao wengi wapo hapa leo na mmetambulishwa baadhi yao. Wadau hawa ni wakereketo wakubwa wa maendeleo ambao wanaamini kwa dhati kuwa nchi yetu bado haijazitumia fursa zake stahili za kibiashara duniani ambazo zinaweza zikabadilisha kabisa kasi ya maendeleo ya kiuchumi nchini.
Mhariri mkuu wa shirika la magazeti ya serikali ndugu Jim Jonas amewasisitiza wafanya biashara kuunga mkono kwa kutolewa fursa hizo kwa kushirikiana hadi kufikia lengo lililokusudiwa.
Kampuni yetu imenuia kabisa kuhakikisha kwamba tunafanya kila linalowezekana kuhabarisha umma kwa habari zenye thamani, yaani habari ambazo zinaweza kutumika kwa ajili ya kufanya maamuzi ya kimaendeleo, maamuzi ya uwekezaji, lakini maamuzi ambayo yanaleta tofauti katika maisha ya watu wetu.
Nikiripoti Fatuma Mzee wa ZBC.